Naamini Mwenyezi Mungu ni karimu na atanisaidia. Dhamira yangu T.R Msigwa ni kuleta mapinduzi, watu watumie dawa tofauti na ARV. Nilipiga hesabu ndogo sana. Ukitumia ARV kwa mwaka mmoja, tuchukulie mfano serikali ikuchangie wewe 150,000, wakati ni zaidi ya 150,000. Hichi ni kiwango cha chini sana. Kwa watu 72,000 utapiga hesabu 100,000 mara 72,000 ni kiasi gani serikali inatoa au wadhamini wanatoa. Wadhamini wameanza kupoteza mwelekeo, kwa maana wameanza kujiondoa taratibu katika kudhamini hilo, lakini bado Tanzania mwaka huu ulioisha tuliambiwa maambukizi mapya ni 72,000 na kila kukicha maambukizi yanaongezeka. Tunafahamu T.R Msigwa auze dawa chupa moja 15,000, chupa 72,000 ni bilioni takriban 7 na milioni 200. Kwa hiyo sina hofu wala sintokopa, kwa sababu najua wapi nakwenda. Hata kama sifiki kwa muda ninaotaka au changamoto zinaweza zikafanya uamini sintofika, mimi na hakika niko kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu na dhamira yangu na ndoto yangu itatimia. Tayari nina uwanja mkubwa ambao tayari tumeshaupata takriban heka 2. Na hili mtu anaweza kusema Msigwa kwa nini anatoa siri zake, kwa nini anazungumza mipango yake hadharani? Ninafahamu historia vizuri. Yusuf alisema alichokuwa anajua ndani ya nafsi yake, kuambia ndugu zake, ndugu zake wakamfanyia uadui wa hali ya juu sana Yusuf, wakamtupa kwenye kisima. Dhamira yao, ndoto yao isitimie, lakini Mungu alitaka Yusuf awe Yusuf alivyotaka Mwenyezi Mungu, na Yusufu akawa katika maisha bora na akawasaidia ndugu zake. Kwa hiyo ninaamini nitapigwa mawe na ndugu zangu, nitapigwa mawe na Waafrika wenzangu, lakini nitasimama imara na Mungu atanifikisha katika dhamira ninayokusudia na kuhakikisha Watanzania na watu wa Afrika wananufaika pasipo mashaka yoyote yale, kwa sababu namtegemea Mwenyezi Mungu. Kuna mtu aliniambia T.R Msigwa, hatuoni klipu zako. Narudia tena kauli hii, ni kweli nilikuja Tanga na dhamira ya kuja Tanga, kuna dada yangu mmoja ambaye naye mstari wake ulikuwa unasumbuka, naye vile vile ana hamu ya kuwa na mwenza wake. Nikamwahidi nitakuja Tanga. Mtu anayepata kigugumizi au anashindwa kupata mafanikio na akiwa ananipa mrejesho, mimi namthamini zaidi. Gharama yangu ya kuja Tanga ni kubwa sana, so nakuja na private gari binafsi, nakuja na timu yangu lakini nimekuja, nimekutana naye, nimezungumza naye, nimegundua mapungufu mengi. Kwanza alikuwa hatumii dawa kwa upasavyo kwa mujibu wa maelezo. Pili, tokea apate ugonjwa mpaka leo alikuwa hajui ana virus kiasi gani. Ini ilikuwa katika hatua gani, figo ilikuwa katika hatua gani, wingi wa damu wake, vitu vingi hajui, na nilimwambia hujui, nitaanza kuuliza siku zinavyokwenda, kwa sababu bado nipo kidogo katika mkoa wenu wa Tanga. Changamoto ni nyingi sana. Wanaokata tamaa hatuna jinsi, tutawaacha na mtazamo wao, lakini sisi tutakwenda mbele zaidi kuhakikisha tunaleta suluhisho la kutosha na lenye tija. Ndio maana hakuna tokea nianze harakati hizi alioniweza kwa hoja, na hoja huvunjwa na hoja, hoja haivunjwi na maneno ya usutu usutu ya mitaani. Hapana, jenga hoja madhubuti, itajibiwa kwa hoja madhubuti. Fanya utafiti, utajibiwa kwa utafiti madhubuti. Kwa hiyo masuala ya porojo porojo, T.R Msigwa ishafungua milango, iko wazi wakati wote, saa yote. Ukitaka kuchallenge Msigwa anakukaribisha, ukitaka kuuliza Msigwa anakukaribisha, lakini tujue tunachofanya, tufanye tunachojua kwa niaba ya taifa letu, kwa niaba ya bara la Afrika. Leo nimalize maneno yangu machache kwa awamu ya pili. Ingekuwa si Magufuli kuhakikisha anawahamasisha Watanzania watumie tangawizi, mifuke na kadhalika, taifa hili lingeyumba kama walivyoyumba ndugu zetu wa Kenya na mataifa mengine ya Afrika. Sisi hatukukaa lockdown mpaka leo kwa sababu tuliamini kwa kile kidogo tunachojua na kumtanguliza Mungu mbele tutafikia malengo tunayokusudia. Ni matumaini yangu kwa dhamira kubwa tutafikia malengo tunayokusudia. Nitoe wito kwa wale ambao mstari wao haukukaa vizuri, bado unachelewa kufutika, tutafutane tuone namna gani tunawapeleka kwenye second line. Kwa wale wateja wangu nitawapa katika kiwango kidogo sana, ili waweze nao kupata faraja na matumaini mapya katika safari yao ya maisha. Wale waliokata tamaa kama wapo, Nina wagonjwa wengi, listi yangu ina zaidi ya wagonjwa watu zaidi ya 2500.